Tuko hapa tunageuza nyama zetu ambazo tuko tumezichoma kuanzia asubuhi mpaka muda huu. Hizi tunachoma kwa ajili ya kula tu kawaida kama mboga ya mchana, usiku.
Tumeamua kuchoma nyama kwa sababu first inaongeza flavor ya nyama, kwa sababu nyama ukiichoma na kuichemsha tofauti na kuwa kubwa, kwamba nyama ikiwa imechomwa inapata vizuri, spices zinaingia ndani vizuri na inakuwa na flavor nzuri kuliko nyama iliyochemshwa. You know kwamba nyama iliyochemshwa na iliyochomwa inakuwa na more flavor. Second thing, tuna reduce risk ya cholesterol, kwa sababu nyama ikichomwa, tunavyochoma hivi bila mafuta nini, mafuta yana nini, yana separate na nyama, kwa hiyo tunakula nyama ikiwa haina mafuta.
Inaondoka.
Just the second advantage. Third advantage ambayo sio necessary sana, lakini na yenyewe ni advantage kwetu, kwa sababu nyama tukishaichoma hapa, si tukiwa tunataka kuiunga au tunataka kuipika for other needs, tunaichukua kama ilivyo, tunaipika very quick, tunakula, kuliko tuanze tena kuimarinate for some hours, tuje kuichemsha, so it's wastage of time.
Time management.
Kwa hiyo tunakuwa tume save time, tume save cholesterol na tume increase taste. Nyama ambayo tunaichoma tunachukua spices ambazo tunazitumia sisi, tunaweka tu ajinomoto, chumvi na vinegar kwa nyama ambayo tunaichoma kwa ajili ya kula nyama choma, lakini kwa nyama ambayo tunaichoma kwa ajili ya mboga tunaweka tu chumvi na vinegar. Why? Because nyama ikishakuwa na ajinomoto concentration inakuwa kubwa, kwa hiyo kuila hivyo hivyo inakuwa ni tofauti kuliko kuiunga kwenye mchuzi. Na pia nyama tukiwa tunataka kuichemsha nyama tu viungo vyake ni tofauti, mpaka tuanze kutonga vitunguu swaumu, tuweke tangawizi, tuweke. Well, this one is simple, tunaweka tu chumvi na vinegar, we start tunaichoma. Tuna assurance ya yenyewe kukaa hata wiki 2 ikiwa bado nzima.